Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Serikali ya Mkoa wa Kusini Unguja imesema inakusudia kuandaa mikakati ya kuwashajihisha wanafunzi wanawake kupenda kusoma masomo ya sayansi hususan hesabati ili kuongeza kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi wa jinsia hiyo. Ameeleza hayo huko katika ukumbi wa Dr. Shen Suza wakati wa hafla fupi ya kujumuika pamoja kwa chakula cha mchana na walimu wakuu wa skuli za sekondari na msingi pamoja na kuwakabidhi kompyuta wanafunzi wawili waliofaulu kwa kupata daraja la kwanza kwa mwaka 2021. Amesema licha ya kuongezeka kwa kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi katika masomo yao mbalimbali, lakini bado kumeonekana kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi hao kipo chini kwa somo hilo, hali itakayopelekea kupungua kwa wataalamu wa fani ya walimu wa kike katika siku za baadaye. Aidha, mkuu huyo amesema kwamba kuimarika kwa miundombinu ya elimu, maslahi ya walimu pamoja na mashirikiano ya karibu kati ya wazazi, walimu na wanafunzi umekuwa ni chachu katika kuleta mabadiliko na kukuza kiwango cha ufaulu wa wanafunzi nchini.
Tuweze kufanikiwa kwa kiasi kubwa. Kuna mambo ya kimsingi nataka niyaseme. Tuna changamoto ambazo zinatukaa katika mkoa wetu. Tumeangalia, baada ya kuangalia matokeo yale ya mtihani. Unajua sisi akija matokeo tunaangalia kwa kina. Nimeangalia matokeo ya darasa la saba, darasa la 10 na darasa la 12. Nimetazama tukaangalia kwamba matokeo yale, masomo ya sayansi hasa hesabu, vijana wetu wanawake wamefeli vibaya sana. Hawakufaulu vizuri kina mama. Na nimegundua kwamba kina mama wanalichukia somo la hesabu. Sasa hivi tuna mikakati ya kuona kwamba kina mama hawalichukii somo hili la hesabu. Kutokana na hali hiyo, sisi mkoa tumejipangaje? Mkoa maana yake nikisema mkoa nasema na wilaya. Tumejipangaje? Kwanza ni kuhakikisha tunawatafuta walimu wa sayansi na hisabati.
Akisoma taarifa fupi ya hafla hiyo, mkuu wa taaluma mkoa huo Bi Rehema Khelef Hamisi amesema kwa mwaka uliopita mkoa umefanikiwa kupasisha jumla ya wanafunzi 259 kwa skuli za serikali na binafsi, ambapo wanafunzi 30 wamefaulu kwa kiwango cha daraja la kwanza, daraja la pili 111, daraja la tatu 278, daraja la nne 1325, hali iliyopelekea kupunguza zero kwa wastani wa asilimia 48.68.
Leo juhudi zote hizo zimezaa matunda ambayo yametujumuisha pamoja kuweza kusherehekea na kupongezana kutokana na juhudi hizo, kwani tumeweza kuubadilisha mkoa kutoka nafasi ya mwisho ya kati hadi ya kwanza katika mikoa ya Zanzibar kwa kupata ufaulu wa asilimia 84.58 kwa mwaka 2022 ukilinganisha na mwaka 2021 ambapo ufaulu ulikuwa ni asilimia 70.87. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo kwa umoja wetu tunasherehekea matokeo ya ufaulu uliotukuka ambapo tunatembea kifua mbele kwa Division 1 30, Division 2 111, Division 3 278 na Division 4 1325. Hata hivyo, mkoa umepunguza kiwango cha zero kwa wastani wa asilimia 48.68 kutoka 2020 hadi 2022.
Nao viongozi wa wilaya, wadau na walimu wamezisifu juhudi za ufaulu zilizofikiwa na kuahidi kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika kupeleka mbele maendeleo ya elimu, huku wakisisitiza umuhimu wa kuendelezwa ushirikiano wa pamoja kati ya wazazi na walezi ili kuleta mafanikio zaidi ya kukuza sekta hiyo.
Kwanza kujua muundo wa mtihani ukoje.
Tuliweza kuwapitisha kuwaonesha mfumo wa utungaji wa maswali kwa njia ya umahiri ukoje. Tuliweza kuwapitisha wanafunzi katika maeneo ya kujua kwamba silabasi ikoje, yani muktasari wa somo ukoje, mada, mada ndogo, malengo mahususi. Kwa hiyo leo tunapojivunia matokeo mazuri, kwanza tunakupongeza sana kwa juhudi zako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na wakuu wa wilaya kwa kazi zenu nzuri.
Kutokana na hali hiyo, hatuna budi kujipongeza kwa kazi kubwa tuliyoifanya, na tunakuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutazidi kwenda mbele kuliko hivi tulivyopata mara hii, kwani tumejipanga na mikakati kwa ajili ya kusogeza elimu mbele kwa walimu wetu, kuwashajiisha pamoja na kamati za skuli pamoja na wanafunzi.
Kwa sababu walimu tukutoa elimu bila kuwa na majengo madhubuti, bila kuwa na vitu vya msingi katika elimu, tungekuwa hatuendelei vizuri. Lakini sote ni mashahidi, tuna madarasa mbalimbali yamejengwa katika wilaya yetu ya Kusini. Tuna madarasa 111 ambayo hayo yote yako katika mkoa wetu wa Kusini. Kwa hiyo ni lazima tumpongeze sana.
Nasisitiza haja ya viongozi wote wa mkoa huu pamoja na walimu na wanafunzi kwa pamoja kushirikiana katika kuhakikisha ufaulu unaongezeka. Tujitahidi tusibweteke na mafanikio haya tuliyopata, na badala yake tuimarishe kasi, tuendeleze kasi ili mafanikio zaidi yaweze kuimarika na mkoa wetu uwe kinara kwa Tanzania nzima.
Zaituni Mbaraka, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.